Course tupo mbele na tupo katika event ya Uhuru FM ambayo inahusika na ugawaji wa tuzo za appreciation. Hapa tupo na mbele na Mabantu. Of course kuna tuzo ambayo amechukua hii hapa, Best Upcoming Group, Mabantu wapya kabisa. Mambo vipi mzee?
Safi bro.
Kama shwari.
Kama kawaida bro.
How it feels mwanangu kuchukua tuzo, amekuwa tuzo ya hii ni heshima kubwa sana mwanangu.
Fresh kabisa. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana na pia kuwashukuru mashabiki zetu kwa sababu wao ndio waliweza kufanya sisi mpaka tumepata tuzo hii. Na pia tunashukuru Mungu kwa sababu tumepitia mengi sana, tumetokea mengi sana ambapo mpaka tunapata hii. Ujue brother, tumehangaika sana. Tumefanya mengi sana makubwa mpaka tumeonekana. Sio kama tunajua sana, hapana, ila jitihada, uwezo, Mungu pia kujalia, kuomba Mungu kwa sana katujalia tumepata tuzo hii. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana sana sana. Tunaomba mashabiki zetu wazidi kutusupport kwa hali na mali, mali tuweze kupata zingine zaidi. Tunashukuru sana, tumefarijika sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwetu sisi.
Mlikuwa mnajua kwamba mnakuja kupata kitu kama hichi?
Hapana faza, kwa sababu kwenye category tulikuwa kuna makundi mengi afu yote yanafanya vizuri. Ukizungumzia kama The Mafik ni kundi ambalo limekuja 2018, 2019 na limefanya vizuri. Haina maana kama sisi tunajua sana labda au tunapenda sana, hapana. Wote tunafanya muziki mzuri. The Mafik ni kundi ambalo tuna appreciate sana na tunafanya muziki mzuri. Ila nafikiri Watanzania ndio walipewa nafasi ya kuchagua nani bora. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu licha na challenge zote zilizotokea, wa kuangalia hao, waangalia muziki wetu umetembea wapi na wapi, umegusa sehemu gani sehemu gani. So tunawashukuru sana mashabiki kwa kutuchagua na kwa kutupa heshima hii. Hii sio yetu, ni yao. So tunawashukuru sana mashabiki zetu.
Pamoja na challenge nyingi sana zile skendo za Amber Rutty, lakini hazijazuia hii hapa tuzo kuja. Mnadhani mna nini kipi ambacho labda kimewashinda magrupu mengine? Kuna magrupu ya hip hop, kuna marapa, lakini nyinyi machalii tu, alafu mmekuwa appreciation.
Anarudia tena kwenye magrupu, kwenye category tulikuwa makundi mengi. Tulikuwa Mabantu, kuna The Mafik, kuna OMG, kulikuwa makundi mengi sana. Ila nafikiri utofauti labda wa muziki wetu, alafu pia labda heshima kupitiliza paka kwa mashabiki zetu, kwa sababu si Mabantu tumekuwa na wanamuziki ambao tuna heshima kupitiliza paka kwa mashabiki zetu. Nafikiri ni kitu ambacho inakuwa ni mvuto kwa watu wengine. Mimi shabiki namchukulia bosi wangu, simchukui shabiki wangu. Na muamini mtu ambaye ameweza kunipa leo tuzo hii, kwa hiyo siwezi nikamchukulia mtu wa kawaida, na mheshimu shabiki yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri heshima yetu paka kwa mashabiki na muziki wetu mzuri ndio umefanya paka sisi leo kupata kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi nafikiri heshima na muziki mzuri tu ndio umefanya paka leo kupata hii tuzo. Tungekuwa tuna heshima, hata kama una muziki mzuri bro, hawezi kupata hiyo, kwa sababu mshabiki hataki muziki wako tu, anapenda na heshima, apende ni shabiki wa kuona mtu anayemsupport. Yani anaongea ujinga na ana kauli nzuri. So sisi tuna kauli nzuri, tunanyenyekea, pia tuna hofu ya Mungu. So mimi nafikiri vitu kama hivyo vimesababisha mpaka sisi kupata tuzo kama hii Father.
Una hofu ya Mungu, lakini pia makundi makundi haya sasa, watoto ambao wanakuwa wanachipukia chipukia sana, watu kutoka na wadada wakubwa wakubwa nini. Sasa hizi naona mchizi hapa ana dread zake, jamaa mbavu fulani hivi kachia kifua wazi, kitu ambacho kina attract sana mademu hicho mzee. Vipi?
Mimi nasema labda nafanya mazoezi kwa sababu ya afya yangu tu, lakini sina imani hiyo kwamba na target sehemu fulani kwa ajili ya wanawake, hapana. Mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya afya yangu, na wapo wanaosumbua, ila ndio hivyo.
Mwanaume wewe, sema tu ukweli, wapo wanasumbua ila.
Wapo wanaosumbua, tunajaribu kuepukana nao kidogo kwa sababu tuna future kufika kule.
Wanangu, shukrani sana wanangu, tupo pamoja, keep it the good work my man.
Binafsi tunashukuru sana watu, nyie watu wa media, ni watu ambao mmetusupport sana bro, na naheshimu sana support yako pamoja na TV yetu hii. Ni watu ambao mmetusupport since day one. Tuko 2018 tunaanza miezi hiyo mpaka leo, ni watu ambao mnatusupport. Shukrani nyingine sana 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 kwa father yetu Godfather, ni mtu ambaye aliamini kupitia talent zetu, akaweka mkono wake, akaamini watoto wangu mtafika sehemu fulani. Shukrani kwa mameneja Sele Jombi, mameneja Abu Mzungu, ni watu ambao wana support sana. Media zote tunawashukuru sana, ni watu ambao wametushikilia sana kusupport muziki wetu, kuachilia mbali masuala yote yaliyotokea. Shukrani sana mashabiki zetu, ni watu ambao wametusupport muziki wetu. Kwa hiyo mimi naamini sana kupitia wao, tunahitaji support yao zaidi na zaidi. Kwa kuambia tu 2019 ujio mpya wa Mabantu, nafikiri kwenye tarehe 15 hivi mwezi wa pili. Mabantu tulaidi mashabiki zetu tutakuwa ni mwendo wa collaboration mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo inshallah tarehe 15 tunavomaliza tule usiku wa Valentine, Mabantu tarehe 15 tunaamka na ujio mpya Mabantu featuring Whozu kama tulivyo kwa mara ya kwanza collaboration Mabantu.
Collaboration kama tulivyo.
So mimi nafikiri zitakuja nyingi sana mwaka wa 2019.
Haina noma, shukrani sana.
Sana father.
Poa poa.